Kwanza iko kisheria, kamati haiko kisheria, imeundwa kwa tendo la kiutawala. Tume ina mamlaka ya kisheria ya kuita mashahidi kwa mujibu wa sheria. Ukikataa kuitwa mbele ya tume ni kosa la jinai. Ukikataa kuitwa mbele ya kamati hakuna kosa la jinai. Ndio maana mnakumbuka mimi na mheshimiwa mwenyekiti tuliitwa na kamati ya mapolisi na nikakataa kwenda kutoa tamko mbele ya polisi na hatujakamatwa. Maana yake ndio hiyo kwamba moja ni ya kisheria, moja sio ya kisheria, ni ya kiutawala. Ile ya kisheria ina mamlaka ya kuita mashahidi, ina mamlaka ya kuagiza nyaraka zote zikiwemo nyaraka zilizoko mikononi mwa serikali zitolewe kwa mujibu wa sheria. Sasa hiki kingine kilichoko ni kitu kilichoko tu kwa sababu marafiki wameteuana. Ninalisema hilo kwa sababu nalijua kisheria, lakini nalijua hili la tume pia kwa sababu nimeshiriki kwenye tume iliyoenda kufanya inquiry kule Mlimba walipokufa watu mikononi mwa polisi. Mheshimiwa Marando ni shahidi hapa, alilisema ndani ya bunge na mimi nikateuliwa kwenda kwenye kamati hiyo tume ya inquiry.